Klabu ya Yanga kwa muda mrefu kidogo imekuwa sio stable, lakini jana tena ule ule mlolongo wa viongozi kujiuzulu umetokea tena. Makamu mwenyekiti wa Yanga, kutokana na rekodi zetu, ndugu Sanga naye ametangaza kujiuzulu, ingawa hatujapata barua rasmi kutoka klabu ya Yanga, lakini kwa sababu tunazungumza ni vizuri tuongee. Hii hali imetokea, ni mara ya pili inatokea kipindi kwenye klabu yetu ya Yanga. Ilitokea nyuma wakati kiongozi ni Lloyd Mchunga, ilitokea kwa viongozi wengi walijiuzulu, na kawaida sisi inapofika kipindi kama hiki tutawaita Yanga tuwaeleze kwamba tuko tayari kufanya nao kazi kwa karibu, wale viongozi waliobaki tuweze kushirikiana nao, ingawa tulitoa maelekezo nyuma kwa vilabu ambavyo vilikuwa vina magepu ya uongozi viweze kufanya uchaguzi. Tulitoa maelekezo kwa Young African na Coastal Union ya Tanga, tuliwapa maelekezo hayo na Coastal Union walifanya uchaguzi wao kwa amani tarehe 30 mwezi wa 6, ambayo ndio ilikuwa deadline ambayo tumewapa. Lakini kwa maksudi kabisa uongozi wa Yanga ulikiuka kufanya utaratibu huo, ukafanya vikao ambavyo vikawa na maamuzi ambayo yakaendelea kutuchanganya. Lakini kwa sababu tulitumia busara kuogopa ule mgogoro, tungeingilia kati wangetuhamishia sisi kwamba sisi ndio ambao tunaingia kwenye mgogoro huo. Tuliendelea kushirikiana nao kwa kuwapa maelezo ya jinsi gani ya kuweza kufanya kuliko kufanya jambo lolote la kuunda kamati ya muda. Kawaida kama katiba zetu haziruhusu kuwa na kamati ya muda, na kwa sababu viongozi wapo, klabu ya Yanga na klabu za Simba, Simba wameandikiwa barua wafanye uchaguzi wao ndani ya siku 75, siku 15 za matayarisho na siku 60 ambazo ni michakato ya uchaguzi kama katiba ya TFF inavyotaka, waweze kufanya uchaguzi wao kwa sababu muda tayari ushapita. Lakini Yanga nao muda wao haujapita, lakini kuna mapengo mengi ya uongozi. Tumewaandikia barua waweze kuziba zile nafasi ambazo ziko wazi katika kipindi hicho ambacho tumewapa, na kamati ya uchaguzi ya TFF pamoja na secretariat ya TFF pamoja na uongozi wetu wa TFF tuko tayari kuwasaidia Yanga. Wana kamati yao ya uchaguzi, watashirikiana na kamati yetu, lakini pia viongozi waliobaki, sisi ofisi zetu ziko wazi, tutazungumza nao tuweze kuwasaidia. Ile kauli kwamba Yanga haina mwenyekiti, kwa maandishi yetu na kwa utaratibu wetu TFF sio kweli. Tulipata barua wiki mbili zilizopita kwamba bado Manji ndio mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo sisi tunaamini bado Yanga ina uongozi, isipokuwa uongozi una mapengo. Kwa hiyo yale mapengo yajazwe. Kwa hiyo sisi tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba tutawaelekeza na kanuni na taratibu zinataka nini ili waweze kwenda katika utaratibu mzuri. Tunachoomba tu wanachama wa Yanga wawe watulivu, washirikiane na hao viongozi waliopo waliobaki, lakini na baraza la wazee la Yanga, baraza la wadhamini wa Yanga, tutawasiliana nao tuweze kufanya nao kazi kwa karibu, tuone jinsi gani ya kuhakikisha kwamba Yanga wanapita katika kipindi hiki kigumu na kuweza kusimama kama timu na kuendelea na majukumu yao.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi?
Naam.
Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.